Mara baada ya Nabii Kiboko ya Wachawi kujichukua hii video akiwa na walinzi wake na kuzungumza maneno fulani hivi kwamba tupo tunakula raha, hatuna stress, tuko hapa Lubumbashi, na akiwa ameonekana ni mtu mwenye furaha sana. Sasa watu bwana wakamkumbusha ama wamemkumbusha kwamba amchukue mke wake aweze kwenda naye huko. Wengi tunakumbuka kuna video clip ya mke wa Kiboko ya Wachawi alikuwa akiomba msaada kwa Rais Samia aweze kumrudisha mume wake na waweze kuishi kama familia. Sasa watu bwana wamemkumbusha Kiboko ya Wachawi kwamba rudi umchukue mke wako huku ama umtumie nauli aweze kuja muweze kula hizo raha pamoja. Sasa nitakumbusha kile ambacho alikuwa amekizungumza mke wa Kiboko ya Wachawi kwenda kwa Rais Samia Suluhu Hassan kumwombea msamaha mume wake aweze kurudi na maisha yaweze kuendelea.
Kwa majina yangu naitwa Neema Jumanne Mchome. Mimi ni mke wa Pastor Dominic almaarufu Nabii Kiboko ya Wachawi. Mimi ni mama watoto wawili. Pamoja na yote yaliyojitokeza, ninapenda kutanguliza shukrani zangu za dhati kwa ajili ya serikali yangu tawala, viongozi wote kuanzia ngazi ya chini mpaka kwa waheshimiwa wote, mawaziri pamoja na Mama Samia Suluhu Hassan kwa ulinzi wote. Ninapenda kukushukuru sana Rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, mama yetu kipenzi, ninakushukuru sana. Lakini pamoja na yote mama, nimekuja mbele zako, ninaomba. Mimi ni mwanao, mimi ni Mtanzania, ni Mtanzania kabisa. Ninaomba mama yangu unisaidie. Ninachokiomba mama, unirudishie mume wangu. Mimi ni mama watoto wawili, watoto wangu bado wadogo, wanamhitaji baba yao, wanahitaji malezi ya baba yao. Pia ninamhitaji mume wangu kwa sababu yeye ni tegemeo langu, yeye ndio msaada wangu. Sina kimbilio, sina msaada mwingine isipokuwa kwako mama. Naomba unisaidie kwenye hili mama yangu. Ninajua una uwezo, ninajua una nguvu, una mamlaka ya kufanya chochote kwa swala hili. Nimekuja kwako mama, ninakuomba unisaidie kunirudishia mume wangu Pastor Dominic. Pasipo yeye maisha yangu ni magumu, watoto wangu hatuna pa kwenda, watoto wangu watakosa mahitaji yale ya muhimu na ya msingi, watakosa huduma ya baba, watakosa malezi ya baba. Ninakuomba mama unisaidie mume wangu aweze kurudi, tulee watoto pamoja.